Naam, mtazamaji wa Roundabout, mimi ni Kelvin Nyorobi. Leo na kukaribisha tena kwenye kipindi chetu hiki na kuletea mume wa Martha Baraka, mhubiri huyu sio mwimbaji, lakini mkewe ndiye mwimbaji mkubwa pia wa Injili hapa Tanzania. Namzungumzia Martha Baraka. Huyu ni Baraka mwenyewe. Ukisikia Martha Baraka, jina Baraka ni la huyu mmiliki wa jina hilo. Na kuletea kwako Baraka Lazarious Mwakifuja. Karibu sana se.
Asante, asante sana.
Karibu sana ndani ya Roundabout leo.
Naitwa mwinjilisti mchungaji mtarajiwa Baraka Lazaro Daimoni Andrea Mwakyusa Mwakaboko Amlike Mwakijele Mwakifuja.
Ndio. Ndio.
Hapo tuweka nimekuwa nimeweka nimeshort kidogo eti hapo.
Naona majina kama mabehewa ya treni hivi.
Yes, of course.
Hongera sana.
Ndio.
Na huwa najisikia vizuri sana ninapofuatilia kazi zako hasa za kuwa majukwaani.
Ndio.
Najisikia vizuri na pia na kuona kidogo unaendelea, injili inakuwa.
Ni kweli kabisa.
Na kuona uko huku, na kuona uko kule, na mara naona uko Kenya, naona uko Mwanza, naona uko Mbeya, naona uko, nishawahi pia kukuona uko Tabora kama sikosei, uko Singida, nimewahi kukuona kwenye majukwaa una posti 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 sana.
Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa. Ni kweli.
Hongera sana kwa utumishi.
Asante sana.
Maisha yakoje?
Kwanza namshukuru Mungu, maisha ni mazuri sana. Unajua ukiwa na Yesu maisha ni yana raha.
Ndio.
Na raha yake unakuwa huru. Kwanza uogopi wachawi, uogopi vitu vingi vinavyokuzunguka ambavyo vinakufanya. Kwa mfano ningekuwa mlevi sasa ningeanza kuzeka, umri wangu ungekuwa unanikimbiza. Lakini kwa sababu nina Yesu kuna mambo mengi, kwa hiyo unakuwa niko huru kwa sababu nina Yesu ndani ya moyo, na yeye ndio na mimi nimemchukua awe ndiye kiongozi au control ya maisha yangu mimi.
Okay. Baraka Mwakifuja, mimi nimekufahamu muda mrefu kidogo.
Ndio.
Nimekufahamu muda mrefu kidogo, hasa hasa nimekuona ukiwa kwenye harakati za kumpa company mama hasa kwenye uimbaji, na ni msimamizi by the way.
Ndio. Ni kweli.
Nimekuona ukiwa kama ni msimamizi wa kazi za Martha Baraka, na wengi tumekuwa tukikuona sana kwenye videos za Martha Baraka na nini huku kwenye uinjilisti imekuja lini?
Ni kweli. Haujakosea na uko light, na inawezekana Mtanzania yote kweli kaniona ndivyo, ni alright kabisa, wala hajakosea. Lakini hii ni huduma ambayo Mungu aliiweka ndani ya moyo wangu, kwa sababu ni vitu vyenyewe kilikuwepo ndani, ila kilikuwa kinatafutwa labda jinsi ya kubustiwa, kwa sababu unaweza kuwa na kitu lakini uwezi mtu akubustiwa. Kwa mfano, wewe ni msomaji wa Biblia. Yesu duniani walimwamini kweli ni mwana wa Mungu, lakini palikuwa na upinzani. Siku moja ilitoka sauti kusema, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezewa naye.
Mpendwa. Naye.
Maanake akabustiwa na Mungu, au kusema nyingine alipigiwa promo.
Kwa hiyo unataka kuniambia nini? Kwamba Mungu amekupa promo kutoka kwenye kusimamia mpaka kusimama jukwaani.
Yes. Ni kweli kabisa, amenipa promo kabisa.
Okay. Ulishawahi kuimba hivi?
Kuimba nimewahi, nimeimba kwaya sana na tumesaidiana kidogo na mke wangu pale kuimba. Nimeimba sana. Alafu hata saizi naweza nikaimba hata kidogo.
Hebu tujaribu.
Sawa sawa. Ngoja nikumbuke tune.
Wimbo gani kwanza ambao unaupenda sana kabla hujaimba? Wimbo gani unaupenda sana wa kwako mwenyewe?
Naimba tu. Naimba tu wa kwangu peke yangu ambao
Haya.
nikupe zawadi gani ambayo itakupendeza, nikupe zawadi gani ambayo itakupendeza, sina cha mkononi ambacho ni cha thamani, sina cha mkononi ambacho ni
Ambayo itakupendeza. Sina cha mkononi ambacho kitakupendeza. Sasa ndugu yangu unasahau vesi wakati umeanza kuimba mwenyewe.
Sijasahau. Sijasahau. Kuna kitu umekiingiza pale nikaanza kucheka.
Nahisi naweza eh?
Uko vizuri. Au si mwimbaji wa kimataifa au unasahau?
Yaani nitafute mtu nifanye naye kolabo.
Wewe unaweza.
Na tena hasa nataka nifanye kolabo na Martha Baraka.
Itakuwa vizuri sana.
Ndi ndio? Martha Baraka, popote ulipo, jiandae sana kufanya kolabo na mimi. Mumeo amethibitisha hapa. Martha Baraka ni mwimbaji wa muda kidogo.
Ndio.
Na kazi zake umezisimamia sana.
Ni kweli kabisa.
Na nakumbuka wakati huo mlianza na ule wimbo wa album ya Jina la Yesu ni Dawa.
Yes.
Ndio eh? Yeah, okay. Wimbo ule uliwapigisha hatua kiasi gani kimaisha?
Cha kwanza ninamshukuru Mungu. Zile nyimbo zilitupigisha hatua ndani ya Tanzania tukafahamika. Sababu kwanza kufahamika kwanza, mengine yote yanaweza yakafuata, kwa sababu ukifahamika ndipo kuna mambo mengine yanafuata. Tukaonekana Tanzania imetufahamu, Afrika Mashariki imetufahamu, Afrika imetufahamu, dunia imetufahamu kwamba tuko kwenye kazi ya Mungu, tunafanya kwa njia ya uimbaji. Namshukuru Mungu yani hiyo mimi kwanza naona ni hatua kubwa sana, kwa sababu kutoka hatua fulani kufahamika na kijiji au na mtaa mpaka kimataifa ni jambo la kumshukuru Mungu.
Ni mtu ambaye pia ulikuwa unaambatana naye sana.
Ni kweli kabisa.
Ume experience nini hasa kwenye kuambatana na mkeo kwenye huduma?
Yani unajua ukimpenda mtu kwa moyo mweupe na kwa nguvu, yani unatamani uwe pamoja naye. Yani muda wote wewe mnazunguka, muda wote mnafanya kitu fulani cha maana au kitu fulani mnafanya pamoja. Na kufanya pamoja, wanasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kwa hiyo ukifanya kitu kwa pamoja, kuna vitu mnashauriana, sababu Biblia inasema atakupa mshauri. Sasa ilikuwa mshauri, tunashauriana, hebu tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi ili kazi ya Mungu iendelee, au ile kazi inayoifanya ya mikono yetu ibarikiwe.
Unahisi wewe kuambatana naye sana ilisababisha kufika mbali zaidi?
Ni kweli, sababu ukiambatana na mtu alafu kwa mfano kama mke wako au watu wa jinsia moja mkaambatana, umoja una nguvu. Ndio maana hata Yesu siku ile anaondoka anasema, naombeni muwe na umoja kama mimi na Baba tulivyo. Hadi Yesu na Mungu ni kitu kimoja, wana umoja. Umoja una nguvu. Kwa hiyo ukienda pale kuna vitu vingi vina unafanikiwa.
Okay. Sawa sawa. Baraka, nakumbuka kama ulikuwa mfanyabiashara wewe hapo kabla, na umeuza viatu sana Mwanjelwa pale kama sikosei, na lakini pia uliwahi kuwa na duka la vifaa vya simu, lilikwenda wapi?
Ni kweli. Ni kweli kabisa. Ndio. Duka lilikosa msimamizi. Kwa hiyo nikalisimamisha, lakini si viatu tu kuuza. Nimeuza mitumba, nimefanya umachinga, nimeenda sehemu nyingi mimi kufanya biashara. Nimefanya biashara Arusha kwa Wachaga pale, nikakumbuka hela za Kiarusha ziko hivyo. Nimeenda sehemu nyingi Tanga kule nimefanya biashara, nikajua Tanga biashara iko hivi. Kwa hiyo nimekuja nimeenda Mwanza pale nimefanya biashara, nikajua unachukua mahali fulani kitu mlango mmoja unaenda unafanyia biashara mahali fulani. Kwa hiyo nimezunguka. Kwa hiyo biashara, kwanza biashara nimefanya nyingi. Kwa hiyo hata wewe, yani mtu yeyote anaweza akaifanya biashara, ni vile tu alivyojiwekea na limit ya
Okay. Okay. Nilijaribu kuuliza uliza, unajua nimeuliza uliza kwa watu, nimeuliza uliza mambo mengi kuhusiana na kuhusu wewe, nikaambiwa pengine kwamba uliuza ule mtaji wa duka la vifaa vya simu pamoja na viatu, ni kama uliuza ili upate fedha ya kumpa sapoti mama kwenda kurekodi. Lina ukweli kiasi gani?
Linaweza likawa na ukweli, lakini sasa sio vizuri tukaanza kuzungumzia niliuza hivi vitu fulani hapa mbele ya media kwa sababu tu support ile kazi. Ni kazi, unajua kipawa Mungu amempa, mke wangu amepewa kipawa na Mungu. Na anasema kipawa kikigeuka kinaleta utajiri. Kwa hiyo unajua mtu mwingine anaweza kawepo hapa akakosa chanzo afikeje. Unakuta mwingine ana uwezo wa kutembea kwa mguu kutoka hapa hadi Kariakoo au hapa hadi nani, lakini hana ile chanzo, ule maamuzi ya kufanya afanye nini. Sasa inawezekana kilikuwa ni chanzo tu jinsi gani atoke pale alipo ili aendelee na safari.
Okay. Sawa sawa. Hongera kwanza kwa hatua hiyo.
Na nashukuru, asante sana.
Lakini pia hongera sana sana kwa sapoti ambayo pengine umeitoa kwa mkeo na hata kupiga hatua na maendeleo ambayo yamepatikana. Nakumbuka siku moja ulinipa lifti kwenye gari lako, kaniambia bwana, hii nimenunua baada ya jina la Yesu ni dawa kufanya mambo. Ile gari iko wapi?
Tunamshukuru Mungu ile.
Na ulinipa nikaendesha, nafikiri, nakumbuka.
Sasa unajua kumbukumbu ni sawa. Kumbe namshukuru Mungu, unajua Mungu ukimtumikia na kuheshimisha ni tofauti na vile unavyofikiria. Ukimtumikia shetani anaweza kukuheshimisha mwanzoni afu mwishoni ukapata maumivu. Lakini ukimtumikia Mungu anakuheshimisha. Kwa hiyo vitu hivyo ni siwezi kusema ni baraka, ni mfumo tu wa maisha.
Okay.
Ni mfumo wa maisha tu, kwa sababu ukisema kuna watenda dhambi wabaya zaidi lakini wana magari, kuna majambazi wana magari. Kwa hiyo siwezi kusema gari ni baraka. Mimi siwezi kufikiria kwamba gari ni baraka. Ila mimi naamini afya na akili timamu tulionayo ndio baraka kubwa.
Mpaka sasa Martha Baraka ana album ngapi?
Mpaka sasa nazo albamu 3.
Tatu. Ya kwanza nakumbuka ni Jina la Yesu ni Dawa. Ya pili
Maarufu kama Tumekuja na Maua.
Tumekuja na Maua.
Na Maua.
Na pale na kuona mlikuwa mmepiga picha fulani kwenye ndege.
Yes.
Hicho kibali mlipataje?
Baba, unajua kila kitu kina.
Na mlishutia wapi? Tanzania hapa au nje ya nchi?
Hapana, tulishutia hapa hapa Tanzania, ila tu tunamshukuru Mungu tulipata kibali, ila process ilikuwa ndefu. Tukatafuta mamlaka ya uwanja wa ndege, tukahangaika, lakini namshukuru Mungu tulifanikiwa, na mpaka kwenye ndege tulifanikiwa. Mimi naona bado ilikuwa ni muujiza na ilikuwa ni nyakati. Unajua siku zinaongea. Siku ile iliongea, na kama siku iliongea ndio ikatokea matokeo kama yale.
Nilikuona pale ukiangalia ile video mlipendeza sana.
Ni kweli kabisa.
Kwa nini mlichagua rangi nyekundu?
Nyekundu mimi ninachoiona ni damu ya Yesu Kristo, sababu ndio iliyotusafisha dhambi zetu. Na rangi nyekundu mimi naipenda. Sijajua kwa nini naipenda, ila ninaipenda tu, sielewi, ila tu mimi naamini kwa sababu damu ya Yesu ndio usafisho wa kila kitu.
Okay. Sawa sawa. Ili wachukua gharama kiasi gani kuiandaa albamu ile? Maana naiona ni kama ni albamu ambayo imeandaliwa kwa viwango kidogo.
Kiukweli nikikaa chini kiukweli kuna zaidi ya milioni 10 na nakumbuka kwa sababu tumeenda, sio hapa, tumeenda Iringa pale Kitulo, tumeenda Hifadhini manake kuna unalipia, tumekwenda Arusha, tumekwenda Mwanza, tumekwenda sehemu nyingi hapa Dar es Salaam pale airport, tumekwenda Mbeya. Yaani unakuta mizunguko ni pesa nyingi. Alafu sasa usafiri peke yako, unasafiri na kampuni ile ya kushuti, inatakiwa walale wale, inatakiwa wasafiri warudi, sababu ile kazi ni ya kwako. Umeona eh? Kwa hiyo gharama ni nyingi sana.
Okay. Sawa sawa. Albamu ya tatu ni ipi?
Kuna albamu moja inaitwa Furaha Yangu, iko madukani na ni nzuri sana, tunamshukuru Mungu, inaendelea vizuri na ipo sokoni.
Wakati mnaandaa albamu ya Furaha Yangu, mlizingatia vitu gani mpaka kutengeneza kwanza wimbo wa Furaha Yangu?
Vya kuzingatia ni vingi. Unajua kazi ya uimbaji ni sawa, unatafuta chakula cha walaji, wanapendelea nini, wale nini. Kwa hiyo pale ni kama ulikuwa unatafuta walaji walioko barabarani au walioko mtaani, walioko nyumbani kwake, walioko sehemu yoyote, anahitaji yale nini. Kwa hiyo ni kama unamwandalia, afu ulikuwa jikoni, alafu kishaiva unampelekea sinani, unampelekea pale sebleni, alafu anasema chakula hiki ni kitamu.
Okay. Sawa sawa. Umetumika sana kucheza kwenye nyimbo za mkeo. Unajisikiaje?
Kiukweli mimi sio mchezaji, ila nilikuwa namtia support. Na nilikuwa namtia support ili afanikiwe. Unajua napenda mimi mtu kufanikiwa. Na yaani kusema kucheza hapana, kidogo sana nilikuwa nasema tufanye hivi, tufanye hivi, tufike hapa, tuende hapa. Ni kama nilikuwa mshauri wake. Yaani ni mshauri wake mzuri ili tufike pale. Ila kucheza kwa kweli wapo vijana pale. Ila nikicheza nakuta jasho linatoka na mimi nafanya hivi.
Na kuona kuna steps fulani zilikuwa zinakushinda na ulikuwa unapata kazi kiasi gani hasa kwenye kujifunza step na nini mpaka kucheza? Na najua kuna wakati ndio Martha Baraka anatoka namna hii, watu wakawa wanasema kwa asilimia kubwa sasa hapa Rose Muhando ajipange kwamba binti anayekuja ni mtu anayecheza sana. Najua Anacheza sana Martha, lakini pia na nyimbo zake ni za kucheza sana.
Ni kweli. Ni kweli.
We nakujua kwenye kudansi huko, yani we sijui ni 2% sijui 1.
Yaani huko tunafanya hivi. Inawezekana hata asilimia sekunde.
Na kuna video ambazo nilikuwa nikikuona ukicheza nasema hivi kweli huyu yuko serious kweli au vipi? Ulikuwa unapata kazi kiasi gani?
Unajua tuliofanya kazi za kijeshi jeshi hizi inakuwa ni shida. Kwa sababu hatuko kwenye kucheza. Kweli mimi kucheza sipo. Mimi niko kwenye masuala mengine, naweza nikakushauri tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Lakini kwenye swala la kucheza nilikuwa wanasema nilikuwa natia baraka. Yaani pale ukionekana pale ndio hapo paweza weza kidogo, tutacheza kidogo afu nakimbia.
Na ninachokishukuru ni kwamba nimeshafika mpaka nyumbani kwako, nimekula ugali nyumbani kwako.
Yes.
Wakati nakuja kumsalimia yule chali yule deliver, nakuja kumsalimia na nini.
Charlie, deliver, deliver.
Familia yenu ni ya utani sana. Ni ya utani sana, hasa wewe mkeo, na naona hata yule mfanyakazi wa ndani mlikuwa naye mlikuwa mmeshamwambukiza utani na nini. Ulikuwa ukitoka kwenye kudansi namna hiyo unashindwa na nini, ukirudi ndani ilikuwa mada haiamii ndani kwamba kautani fulani hivi na nini.
Hivyo vitu vilikuwa vinakuwepo kwanza kwa sababu utani ndio jadi yetu. Mimi siishi maisha ya userious. Kwanza nilimuomba Mungu kuishi maisha ya userious ni kuwatesa wenzangu. Kwa sababu nikakuta huko serious mimi nitaondoka. Ninataka niishi maisha ambayo kila mtu anayaweza. Na maisha mazuri ni pale unapotengeneza furaha. Lakini pale unatengeneza ukuta, unateseka wewe, sio anayeteseka ni yule, unateseka wewe kwa sababu yule akija akikuona, huyu jamaa ana mudi, ngoja mimi niondoke. Hata kama ilikuwa kuna baraka yako inakuja na inashindwa. Lakini maisha ya kufurahi, ndio maana Biblia inasema furahini siku zote katika Bwana. Yaani ufurahi katika Yesu, yaani tufurahi katika Bwana. Kwa hiyo mimi napenda kufurahi. Yaani hata ukinikuta popote mimi napenda kufurahi.
Okay. Kwenye kuhubiri ulianzaje mpaka sasa hivi naambiwa na nakuona mwinjilisti mkubwa, mwinjilisti wa kitaifa, mwinjilisti naona unahubiri Kenya. Sijajua kama kanisa lako tayari limesha kuweka kwenye mfumo wa kuhubiri wa kimataifa. Umekuja kujaje kuanza uhubiri tena?
Ni wito wa kimungu uliokaa ndani yangu ambao ulikuwa unasubiria muda na nyakati utokeze. Ni kama uyoga au ni mbegu iliyokuwa imepandwa ardhini, ilikuwa inasubiria mvua tu, ikinyesha tu ipasue ardhi ionekane. Kwa hiyo hicho kitu kilikuja, na nimeanza kuhubiri siku nyingi. Nilianza kuhubiri nikiwa kijana mdogo sana. Nilikuwa tukienda masokoni, hospitali. Mimi nilikuwa siogopi kwenda hospitali. Nakumbuka siku moja ilikuwa saa 6 usiku ya mwaka mpya fulani miaka ya 90. Nikatoka nikiwa mdogo, nikashika kabibilia kadogo ka Agano Jipya. Nikaingia hospitali pale. Hospitali moja iko mkoani inaitwa Keizi. Kulikuwa na dada mmoja anaumwa, amezunguka kwa waganga, sio amezunguka wapi. Nilipoingia pale nikiwa na babangu mmoja alikuwa anaitwa Sanga. Tumeingia pale hospitali, tukaomba wale madaktari pamoja na manesi, naomba tuingie ndani tuanze kuombea wagonjwa. Akasema nenda, ila msipige kelele, muombee taratibu. Namshukuru Mungu, tulipoingia pale tukaanza kufundisha neno la Mungu, tukaweka mikono. Kuja kuweka mikono, yule dada ameteseka, ameteseka, yani kidogo hata madaktari walikuwa wanataka wahamishie hospitali kubwa. Kile kitendo cha kuweka mkono, pepo likalipuka. Akasema tumetumwa tumtese. Pale pale akapona. Hospitali nzima ilibaki inashangaa. Si hapo tu, ni sehemu nyingi. Nimekupa tu mfano, si sehemu nyingi nimeombea, nilikuwa nafanya kazi ya kuombea, nashika kaagano tukiwa na rafiki yangu, yani tunatoka hapa tunaenda labda hospitali ya mkoa wa Mbeya ile rufaa. Naambia tunaongea wale, sisi ni wahubiri, tumekuja kuhubiri, kwa hiyo naombeni tuhubiri. Sasa mnajua kuhubiri nyie? Ndio baba, ndio inabidi sasa hebu fikiria huko mdogo. Ndio baba, unaweza hebu tuhubirie. Sasa ngoja tukaombea wagonjwa, muda utanani utaenda. Anaambia nendeni. Wale walinzi wa hospitali au tunaanza kumwombea mmoja mmoja, tunanunua na machungwa na nini, tunaanza kuombea. Ni kweli nilikuwa namuona Mungu akitenda matendo makubwa. Na nilianza, tumewekea kwa mfano mmoja mmoja, lakini kuhubiri jukwani nimeanza siku nyingi, nimesahau. Ila nakumbuka mara ya kwanza nahubiri ilikuwa ni vituko na vichekesho, sababu nikasahau Biblia. Nikasahau Biblia. Nimefika pale nimepanga maneno ya kuhubiri, nimefika madhabahuni.
Kufika pale nakumbuka nilisoma kama sikosei Yakobo kwamba ulimi ni kiungo kidogo ambacho kinaweza kikasababisha hiki na hiki. Nilishika ile Biblia nikakuta maneno yamekauka. Yamekauka. Unajua niangalia wale washirika, niangalia vijana, kaambia jamani mimi niishie hapa hapa. Ni miaka mingi.
Yeah, ni kweli. Hongera, hongera sana.
Asante.
Umeshahubiri maeneo gani na maeneo gani?
Nimehubiri sehemu nyingi sana, siwezi kuzikumbuka. Nje ya nchi na ndani ya nchi. Ila ni sehemu nyingi sana. Na hapana, siwezi kukumbuka. Nimeenda mpaka yani sehemu nyingi sana. Alafu namuona Mungu. Siwezi kukumbuka.
Kwa mialiko.
Kwa mialiko na mikutano mikubwa kwa midogo. Mimi sichagui.
Okay.
Mimi hata ukiniambia nihubiri kwenye basi nitahubiri. Kwa sababu sichagui, sababu ndio kazi niliyopewa na huyu Yesu Kristo.
Okay. Sawa sawa.
Ni agizo.
Sawa sawa. Uko comfortable kiasi gani?
Yaani katika vitu duniani ni kuwa na raha. Na raha ndio hii hapa, kumjua Yesu. Kwa sababu haya maisha tumeazimwa. Sasa hebu chukua haya maisha afu changanya na huzuni. Unapoteza mambo mengi sana.
Okay.
Ni vizuri tu ukafurahi.
Kuna changamoto gani unazokutana nazo hasa kwenye kazi yako ya uhubiri?
Changamoto unayokutana nayo ni mtu, unajua si niseme wachungaji, si niseme, nashindwa kusema Kiswahili gani kizuri ambacho hakitamkwaza mtu. Kwamba changamoto ni vile mtu anavyokuona, muonekano wangu. Mwingine anaweza kaniona muuni, mwingine akaniona msela, mwingine akaniona vipi. Unajua kupewa madhabahu ya mtu ni kazi sana. Alafu mtu aangalie unahubirije, kwa sababu kuna mtu mwingine amesomea degree ya Biblia anafahamu. Sasa mwingine wewe ni kipawa na ile talanta uliopewa na Mungu ufanye nayo. Kwa hiyo changamoto lazima iwepo, mtu akuangalia huyu hawezi, huyu hapana, huyu hivi, kwa sababu unasimama kwa watu. Mtu mwingine unajua iko hivi, kabla sijakufahamu wewe, mtu mwingine kama kuna watu 100, watu 15 wanakukubali. Alafu watu 15 wanakukataa kabisa. Wakikukataa kabisa wanabaki watu wale 70. Wale 70 hawaelewi wanahang, hawaelewi wanafanya nini. Lakini kazi ya Mungu ikithibitika, wale wote wanaungana na wewe, wanabaki asilimia kadhaa, sababu Biblia nani, binadamu hawezi akakuunga mkono wa asilimia zote hata siku moja. Kwa hiyo iko hivi, mwingine anakuwa mchambuzi, hapa angefanya hivi, hapa angefanya hivi, hapa angefanya hivi. Kwa hiyo unaweza kanani ukakuta ile asilimia 85 ikaenda vizuri. Ndio labda kwenye mambo ya changamoto.
Okay. Sawa. Nikikutazama Baraka, wakati wa nyuma kabisa ulikuwa na mwili mdogo mdogo na nini, katikati hapa ukawa umenenepa sana. Yeah. Na baadaye sasa hivi nakuona tena kidogo umepungua.
Kwanza namshukuru Mungu.
Una challenge gani?
Sina challenge yoyote. Na kidogo namshukuru Mungu, niliponenepa nilianza kujichukia. Nilikuwa mzito. Nilikuwa mzito sana, lakini namshukuru Mungu saizi nimekuwa mwepesi. Na kiukweli naupenda mwili mwembamba. Sababu yani hata vikitokea vita nakimbia. Alafu Biblia inasema hivi, ile njia ile ni nyembamba wapitao, naona watakuwa ni wembamba. Naona wanene wanene kwa sababu ile njia.
Wewe umepungua ili upite. Are you serious? Na mtazamaji wa Roundabout, huyu ni Baraka Mwakifuja, mume wa Martha Baraka, mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa Tanzania, naye pia ni mwinjilisti wa kitaifa. Baraka, kuna fununu zinasemekana na watu wanaozungumza zungumza sana kwamba wewe na mkeo hamko kwenye tem nzuri, ni kama mmeachana hivi. Hilo lina ukweli ndani yake?
Kwanza kabisa hilo mimi naona halipo. Kama kuna fununu itakuwa labda tu ni fununu, kwa sababu ni fununu mimi siwezi kuziongelea. Na sioni sababu ya kuziongelea sababu ni fununu. Ingekuwa ni kitu halisi ingekuwa ni sawa, ni fununu. Kwa hiyo naona ziwe fununu, tuachane nazo.
Ukweli uko wapi?
Ukweli mimi nimeoa. Ukweli mimi nimeoa, mimi na mke na watoto. Namshukuru Mungu, ndio ukweli uliopo. Hamna kingine.
Okay. Sawa. Mna watoto wangapi?
Tunamshukuru Mungu tunao wengi, ila tunaye kwanza mmoja.
Unamaanisha nini kusema mnao wengi?
Kwa sababu ukikaa kwenye ndoa watoto wanakuja.
Na okay.
Wanakuja.
Sawa sawa. Wewe unaishi wapi?
Sisi tunaishi Ubungo.
Ubungo. Uko na mkeo?
Yes.
Sawa sawa. Kwa nini hizi fununu zimetokea?
Sijajua kwa nini zinatokea. Unajua kuna kitu na majira na nyakati, huwezi ukagombana na majira na nyakati na fununu huwezi ukagombana nazo. Ni kitu.
Ulishawahi kuzisikia?
Na mimi ndo nasikia sasa hapa, ndo nasikia hapa, inabidi ndio nashangaa, ila sasa huwezi kuzuia midomo ya watu kuzungumza. Ndio maana Mungu alimuumba binadamu ana masikio haya mawili. Unaweza ukasikia likatokea huko, unaweza ukasikia ukayahifadhi.
Okay. Sawa. Sasa hivi dakika hii mkeo yuko wapi?
Yupo hapa Dar es Salaam. Atakuwa aende wapi? Yupo hapa anajiandaa na huduma aende sehemu nyingine.
Anakwenda wapi?
Yupo nyumbani, manake kama kuna mkutano si manake tunajua ndio anaelekea sehemu gani au anaenda sehemu ipi.
Okay. Okay. Kumeshawahi kutokea sintofahamu baina yako na mama?
Mimi naona hicho kitu hakipo. Ila sasa mimi sio malaika. Na yeye sio malaika. Na wewe sio malaika. Hata tukakaa hapa hapa tukapishana kwa sababu kila mtu ana tabia yake. Sasa unakuta tabia yangu mimi sipendi kuwasha taa, mwingine anapenda kuwasha taa. Wewe unawasha taa kivipi? Basi mambo yakaendelea.
Nini unaweza kumshauri mkeo sasa hivi?
Hamna cha kumshauri, ushauri inabidi ufanyike nyumbani. Mimi nampenda yule, ni mke wangu. Hakuna jipya chini ya jua zaidi ya kumpenda. Ndio hilo hilo.
Okay. Sawa sawa. Kumekuwa na tuhuma nyingi sana kwa wachungaji, wahubiri, hasa hasa ambao hawajaoa, kwamba kuna sintofahamu ya kutokuwa sawa ya kuingia kwenye mahusiano na mabinti ambao ni waimbaji na nini. Hili likoje? Wewe umeshakuwa mwinjilisti sasa na umepita sehemu nyingi nyingi kidogo.
Labda niseme kitu fulani. Unajua swala la mahusiano ni sawa na swala la uchawi. Kwa nini nasema hivyo? Ni kitu kinachofichika. Kwa hiyo mimi leo akikwambia wewe ni mzinzi, yani wewe akasema wewe ni mzinzi, inabidi nikubali afu inabidi nikatae. Kwa sababu hamna uzinzi unaofanyika peupe, unakuwa umejificha. Kwa hiyo mpaka uonekane wewe ni nani, mimi ninyoshe kidogo kwamba wewe ni mzinzi, inabidi mimi nithibitishe nilikukuta wapi. Lakini siwezi tena nikakataa kwamba wewe sio mzinzi, sababu nimesikia. Siwezi nikakataa huyu ndugu yangu ni mzinzi, siwezi kukataa sababu ni swala lenyewe linakuwa sintafahamu. Kwa hiyo siwezi kulizungumzia sana, ila vitu hivyo vinaweza vikawepo, vinaweza visiwepo, sababu ni vitu ambavyo havifanyiki peupe. Anayefanya peupe basi atakuwa sijajua, ila havifanyiki peupe. Yaani vingekuwa vinafanyika peupe ndio tungejua. Sasa ndio sherehe.
Sawa sawa. Huduma zenu wewe na mkeo nyingi zinaelekea Kenya. Kwa nini sio Uganda?
Mimi ninachojua Kenya na Tanzania na Kongo ni kama wanazungumza Kiswahili, lakini Uganda Kiganda pamoja na nchi zinazozunguka kufuatana na nchi iliyoko. Sasa alafu na lugha kuu unakuta lugha iliyopo duniani ni Kiingereza. Lakini sasa nchi hizi hapa zinashabihiana, ni kama mtu na mdogo wake, hizi za Kenya sio na wapi. Ndio maana leo ukienda Kariakoo kuna Wakongo wengi. Juzi amekuja rais wa Kongo alikuwa hapa. Na rais si yule wa Kongo wa zamani alikuwa anaongea Kiswahili. Maana ni nchi ambazo ziko karibu sana na ni rafiki na wanafanya biashara pamoja na ni rahisi kufikika.
Sawa. Ndio maana mnaelekea huko sana sana sana. Nini pengine unaweza ukakisema kwa mtazamaji tunapoelekea mwishoni mwishoni?
Cha kusema mimi napenda kuwa, yani labda niseme Kiswahili hawatanielewa. Unajua ukiwa na marafiki wengi ni kuna raha, lakini ukiwa na maadui wengi ni wazuri sana maadui kuliko kuwa na marafiki wengi. Kwa sababu maadui wanakupa changamoto, ufanye nini katika hali ya maisha. Maadui ndio waliofanya watu watengeneze mageti katika nyumba zao. Maadui ndio waliofanya mtu fulani upite hatua fulani uende mahali fulani. Hata ukisoma katika Biblia kutoka pale unakuta wana wa Israeli adui yao walikuwa ni nani? Waliishi huko pamoja Misri, wa Misri walikuwa adui yao. Siku moja imefika hatua ya mwisho, wana wa Israeli wakaona mbele bahari, nyuma maadui wanawafuata.
Ilibidi Mungu pale pale hajidhibitishe, wakapiga bahari, njia ikaonekana. Manake maadui wanakupa changamoto ya kujua hata njia inapatikanika wapi. Kwa hiyo ni vizuri marafiki watakusifia hapo uko hivi, hapo uko hivi, hapo uko hivi, wako hivi, lakini ukiona maadui kidogo wanaweza kukupa changamoto ikawa ukafika mbali.
Okay. Sawa. Nini malengo yako wewe mpaka sasa?
Naitwa Pastor to be.
Unatamani kuwa mchungaji au unatamani kuendelea kuwa mwinjilisti kama mwinjilisti au unatamani kuwa mchungaji upate kanisa kulichunga?
Hapana, siwezi kusema natamani. Na katika kazi ngumu duniani ni uchungaji. Kwa sababu huwezi kumchunga mtu mwenye akili timamu mwenyewe ametoka nyumbani kwake unataka umchunge. Panakuwa na shida kidogo, kwa sababu shida iliyopo, yule ana akili timamu, yuko hivi, huyu yuko hivi. Sasa nataka niseme kitu. Labda nataka niseme kitu. Yona mwenyewe alisikia sauti ya Mungu, alikimbia kazi. Anaambia nenda katika mji fulani ukawahubiri watu fulani wamgeukie Mungu, wamjue Mungu kuwa ni nani, na Mungu ataiteketeza hiyo nchi. Yona akasema kwenda kuhubiri mimi siwendi. Akaingia kwenye nani, akabadilisha safari, akaenda nchi nyingine isiyokuwepo. Lakini kwa sababu ya sauti ya Mungu iliyopo, kile chombo kikapigwa na upepo mkali. Piga upepo, Yona akajificha, akaenda chini ya maji kule chini kabisa kule. Wakaona akapiga kule, kamwangukia yeye. Cha ajabu adhabu akatupiwa nani? Akatupiwa Yona kwenye samaki. Alafu Mungu alivyo ajabu, baadaye kwenda kule alikuwa anakimbilia, ikatupia ule ule mji ambao nataka kusema hivi kwamba mambo ya wito ya kusema utakuwa mchungaji ni sidhani, kwa sababu kila mtu ana feeling ya maisha. Ila sasa kinachokuja kutokea katika maisha ni wito unaotokea ndani ya mtu, unafanya ufanye kitu fulani. Na hakuna kazi ngumu kama ya uchungaji. Mimi nasema hivyo. Na wakisema mpaka uwe na wito, wito utoke ndani ili ukamuongoze mtu.
Kwa hiyo Okay. Mimi ni kushukuru sana kuwa pamoja na mimi ndani ya Roundabout.
Asante.
Ni kupongeze kwa hatua kubwa ambayo pia umeifikia, lakini pia ni kutakie heri kwenye kazi nyingi ambazo unatamani kuzifanya.
Nashukuru sana.
Mtazamaji wa Roundabout, mimi ni Calvin Nyorobi ndani ya Roundabout. Leo nilikuletea Baraka Lazarious Mwakifuja ambaye ni mwinjilisti wa kitaifa, lakini sijajua kama tayari ameshawekwa kuwa mwinjilisti wa kimataifa eti ba.
Hata nikitoka hapa naenda kwenye mkutano wa Injili. Naondoka hapa, napanda gari, naenda kupiga mkutano wa Injili. Kwa hiyo muda wote mimi ni mwinjilisti wa kimataifa.
Okay. Kwa hiyo wewe ni mwinjilisti wa kimataifa. Okay.
Sababu uinjilisti wa kimataifa ukoje? Enendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili.
Uko chini ya kanisa gani?
EAGT.
Lipi? Kwa mchungaji nani?
EAGT. Mito ya Baraka hapa nani, hapa jijini Dar es Salaam.
Okay. Okay. Hapa Kariakoo. Sawa sawa. Mtazamaji, nikutakie wakati mwema. Kwa heri.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.